DJ, tuwekee ule wimbo wetu. Tuanze kipindi chetu tukiwa tumechangamka. Changamsha mwili uweze kusikia vizuri.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo. Ni moja, asili yake ni Yesu Kristo.
Imani
Moja, sheria moja, mapokeo yale yale. Imeenea pande zote, ulimwengu mzima.
najivunia. Naomba tusogee mbele kidogo taratibu. Tume kweli. Mimi mkata liwa kwenye moja. Nyosha kidole ukionyesha moja jamani, moja tu. Kweli. Mimi Mkatoliki najivunia sana. Ni mpaka saa 4:30. Wow. Jamani, kwa furaha kabisa tu, uso wa tabasamu, uso wa tabasamu. Kama hauumwi simama, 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 simama. Uviambie viungo vyako msifu Bwana. Huu mdomo umepiga umbea sana jamani huu. Lazima tuuimbishe utubu dhambi zote. Umeongea mapungufu ya watu sana huu mdomo huu. Sasa uimbe sasa. Uache kelele. Umecheza kwenye disco sana huko. Acha nimchezee Bwana. Sakramenti hizo. Mapadri wako kila mahali wanaungamisha jamani. Ni kanisa gani lenye mapadri wanaoungamisha kama sio Katoliki? Liwa kwenye moja sana. Ni kweli. Mimi Mkatoliki najivunia sana. Atakayeiona hii video tunapocheza hivi, yani atatamani kutoroka nyumbani. Ni hapa Kawekamo tu haya yanapatikana. Kila mwenye pumzi. Ukiambiwa simama lazima unyoshe mikono yote juu. Bado bado bado. Mkatoliki akisimama anasimama na mikono yake yote miwili akimpungia Mungu. Simama tumshangilie Mungu azawadi ya imani Katoliki. Simama tumshangilie Mungu azawadi ya imani Katoliki. Simama umshangilie Mungu azawadi ya imani Katoliki. Simama tumshangilie Mungu zawadi ya imani. DJ endelea ku ule nasikia Bwana ule uunganishe hapo. Sikia. Hapo hapo usiende mahali. Mwimbie Mungu hapo hapo, usiondoke. Nitakwambia uondoke. Tulia hapo hapo. Ehe, ni Petro twekapa kama nyavu zenu mpate kuvua samaki. Simoni akam, Bwana mkubwa, tumefanya kazi siku kucha hatukupata kitu. Bwana mwema, tumefanya kazi Ikokocha lakini kwa neno lako nitalishusha. Aha. Huo usiende mahali jamani, huo ndio ulikuwa nautaka huo. Usiogope, tunaenda kujifunza sasa hivi. Mnafanya zoezi hapa, mmekaa sana jamani huyu. Wengine mtaugua visukari hapo, kumbe ni hamjafanya zoezi. Fanya zoezi na Bwana. Waliosema Wakatoliki hawajui kucheza ni nani? Kina mama hamna midomo ya vigelegele jamani. Hamjanywa uji.
Moyo wangu uko wazi.
Napiga kelele, oh, sikia Bwana, sauti ya sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana, sauti, moyo, moyo, mikono juu, moyo wangu, moyo, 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 ah, ah. Wewe ni Mungu kila wakati. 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 Wewe ni... Wakati unarudi taratibu taratibu. Taratibu, rudi kwenye kiti taratibu. Usitembee, nenda ukiwa unacheza. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tupendane, Mungu ni upendo. Tupendane, Mungu ni upendo. Tupendane, Mungu ni
Daftari langu la mada nimekuletea plastiki.
sawa sawa. Ukinuna ni juu yako. Oh, sijui mimi umechukua kama sakramenti kuu matatizo yako na yaabudu. Oh, mimi nini? Wewe mkabidhi Yesu, yeye anajua kila kitu. Ukimkabidhi unatulia zako. Umeshampa kazi. Hey, mtumishi wako mwaminifu unampatia. Ndugu zangu wapendwa, kuna mama amepoteza daftari lake la mada. Naomba popote lilipo, kama una daftari ambalo sio la kwako, mpatie mama huyo. Ehe. Na mwingine amepoteza. Ehe. Na buku, kuna buku imeokotwa kwenye geti. Ehe. Anamkabidhi Mchaga pesa hapa. Viko hapa. Basi ndugu zangu wapendwa, namshukuru Baba Ngeleja pamoja na kamati yake kunipa tena kipindi. Kwa kweli nashukuru. Maanake wameona pengine sijaboa sana. Pata kipindi hapo chap. Na mimi ukinipa ni kama umenirushia nyama yani. Yaani mimi niko tayari saa yoyote. Naliamsha saa yoyote tu, hamna neno. Basi baba aliniambia niongee chochote. Na mimi nitaongea. Kwa sababu ni padri tayari na uzoefu miaka 8 ya upadri si mbaya. Si bure. Basi ndugu zangu wapendwa, tunajua huu mwaka ni mwaka wa jubilei miaka mingapi? 2025. Ukisikia ile salamu aliyoitoa Papa Francisco kwenye barua yake inaitwa The Bull of Indication, anasema mahujaji katika matumaini. Ukisikia mahujaji lazima neno hija liwepo, kwa sababu hija ndio process yenyewe. Sasa Ile process ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndio hija. Alafu wale waliopo kwenye ile safari sasa ndio wanaitwa mahujaji. Kwa hiyo mahujaji ni watu, lakini hija ni safari. Sasa hija ni nini? Hija ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo sehemu unayoienda lazima kuwe neema ya Mungu imejifunua kipekee tofauti na maeneo mengine. Umeelewa maana hija? Hija ni kwenda sehemu ambapo neema ya Mungu imejifunua tofauti na sehemu nyingine. Kwa mfano hapa Kawekamo mmekuja hapa kwa sababu hapa ni mahali ambapo kuna tukio la kipekee lilijifunua hapa kwamba kuna papa alifika hapa na sasa hivi ni papa, ni mtakatifu na aliadhimisha misa hapa tofauti na maeneo mengine pengine. Kwa hiyo ili kuelewa hija sasa, tusiongee tu kutoka hewani. Tuanzie kwenye Biblia, alafu tutarudi kwenye kanisa, alafu tuingie kwenye maisha ya kawaida. Yaani logically iwe, kwa sababu ndivyo tunavyofanya kazi Kikatoliki. Yaani lazima umwage zege. Zege ni neno la Mungu. Na mahali popote ukialikwa kutoa semina au kuongelea kitu chochote, lazima uanze na neno la Mungu. Neno la Mungu ni zege. Unamimina zege kwanza, alafu baadaye unaanza kujenga na mbao zako za kawaida. Lakini ukianza kuongelea kutoka hewani inakuwa kama umbea fulani. Haina support ya kimungu. Mwaga ground. Sije kawa tu tumejiongelesha tu. Sasa katika Biblia kuna zaburi za mahujaji. Zaburi za mahujaji ni, kabla sijaitaja zaburi ya mahujaji, kwanza lazima ujue kuna mahali ambapo neema ya Mungu ilijifunua kitofauti na sehemu nyingine. Ni mlima Sayuni. Mungu ndiye aliyechagua sehemu mlima Sayuni, akasema hapa ndipo makao yangu, nataka mnijengee hekalu hapa. Kwa hiyo kwa Mwisraeli akiwa wapi, akiwa wapi, akiwa mbali na Yerusalemu, anajiona kama yuko mbali na Mungu. Kwa hiyo pale mlimani Sayuni ndipo Mungu alipofunua utukufu wake, na ndipo lipo hekalu la Yerusalemu. Pale mlima Sayuni ni mlima mrefu kuliko milima yote huko katika Israeli. Ndipo Mungu alipopachagua akasema, hapa nijengeeni hekalu hapa, nyumba yangu ni hapa, ikae hapa. Kwa hiyo kwa Mwisraeli humwambii kitu chochote kuhusu hekalu. Kwa hiyo ikiwa hata kama wamesafiri, wameenda wako nje, ilikuwa kwa mara moja kwa mwaka lazima waje hekaluni. Ukisoma kitabu cha Walawi sura 16, kulikuwa na siku inaitwa The Day of Atonement kwa Kiingereza, au kwa Kiebrania Yom Kippur, siku ya utakaso, ambayo kila Mwisraeli hata kama upo kona ipi lazima uje. Ni kama siku ya maungamo, unakuja kuungama. Na ilikuwa wakifika hekaluni anachinjwa mbuzi kwanza kwa ajili ya kumuondolea kuhani dhambi zake. Kuhani anaondolewa dhambi, alafu kabla hajaingia patakatifu patakatifu ili kwenda kutolea sadaka kwa ajili ya kuwaombea watu msamaha, ilikuwa lazima amfunge kamba ndefu itoke nje ya hekalu, manake nje ya hekalu, ili ikitokea kwamba kuna amepigwa pengine na Mungu kule, sio kila mtu anaweza kwenda kumchukua kuhani kule patakatifu patakatifu. Walikuwa makuhani tu wanaruhusiwa kuingia hapo. Sio sisi siku hizi tunaingia patakatifu patakatifu tu, tuko tu, unaingia tu kule tabernacle, unaenda kufagia kule, unapigia hapo umbea huko, unapiga story. Siku ya Jumamosi unaenda kufanya usafi. Tofauti patakatifu patakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanachinja mbuzi kwanza kwa ajili ya kumuondolea, au kondoo kwa ajili ya kumuondolea kuhani kwanza dhambi zake. Baada ya kuhani kuondolewa dhambi, manake anastahili sasa. Ukitaka kuelewa vizuri kwamba patakatifu patakatifu hapachezewi, kuna kitabu cha pili cha Samueli nafikiri, wakati Daudi anahamisha sanduku la agano. Alipokuwa analihamisha sanduku la agano, sanduku la agano kulikuwa kuna amri za Mungu, kuna vitu vitakatifu. Manake ni uwepo wa Mungu kati ya wana wa Israeli. Wakati analihamisha, lilikuwa limebebwa na ng'ombe, lilikaa vibaya. Kijana mmoja anaitwa Uza. Uza baada ya kuliona limepinda hivi, akaamua kuamka kwenda kulirekebisha. Huyu Uza alikuwa anaonekana machoni pa watu ni mtu mzuri, mtakatifu, yani hana shida yoyote.
Lakini alipoamka kwenda kulirekebisha akapigwa pale pale, akafia pale pale pale. Kwa nini alikufa? Kwa sababu hakustahili. Machoni pa watu alikuwa anaonekana ni mtu mzuri sana, lakini hakuwa anastahili, alikuwa na dhambi zake za siri. Na hapa ni onyo wale ambao mnakaa karibu na madhabahu, mnavaa nguo nzuri na rozari ndefu kama mkia fulani hivi, alafu hamjatubu, mnafurahia vigelegele vya watu. Hey, uko vizuri kawaida. Ungama wewe, ungama. Unaweza ukawaficha watu, lakini Mungu huwezi kumficha. Sasa huyu Uza baada ya kupigwa na kufa, Daudi akashtuka akasema, sasa Bwana, ndio akatunga Zaburi ya 15. Bwana, sasa ni nani atakayeingia hekaluni mwako? Ni nani anapaswa aingie katika mlima wako mtakatifu? Huyo mtu anatakiwa aweje? Hey Mungu, hebu chukua Zaburi ya 15 tusikie huyo mtu anayetaka kuingia. Ni kama vile anauliza, Bwana, ni nani atakayeingia mbinguni? Huyo mtu anatakiwa awe na credential gani? Awe na sifa gani? Hebu chukua Zaburi ya 15. Naomba maiki. Zaburi ya 15. Tujue huyo mtu anatakiwa awe namna gani? Huyo mtu anatakiwa awe na sifa za namna gani? Afananeje? Daudi anauliza, Bwana, nani sasa atakaye ingia katika mlima wako mtakatifu? Ni nani? Huyo mtu anatakiwa awe na sifa gani baba? Daudi akazitoa sifa. Ni mtu ambaye tusikie. Kama hizo sifa hauna, ujue vigezo na masharti kuingia mlima wa Bwana hutoboi. Tusikilize hizo sifa. Nani mwenye kuanzia 15 mstari wa kwanza Daudi anapouliza hilo swali. Sauti sisi kama hiki karibu na mdomo kabisa.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni swali liko kama hivi, Bwana, ni nani atakayeweza kuingia mbinguni? Tuseme basi. Nani anaweza kuingia mbinguni? Huyo mtu anatakiwa aweje?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Nani anaweza kufanya maskani katika kilima? Kilima ni sehemu ambapo Mungu alikuwa anakutania watu wakina Ibrahimu, wakina Musa, lakini hakuna mlima mrefu kuliko mbinguni. Mbinguni ndio mlima. Nani sasa atakayefanya maskani? Maana yake kukaa maskani, kukaa pale katika mlima wako mtakatifu. Huyo mtu huko mbinguni ni nani anaweza kupasa kukaa hapo? Anatakiwa na sifa gani? Lete sifa hapo.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
Hapo, tulia hapo. Kwa ukamilifu na kutenda haki. Umesikia hiyo sababu ya kwanza hiyo? Haki. Wewe hutoagi dhuluma, hudhulumu watu, huumizagi watu, huwafanyii watu vibaya, hujadhulumu watu mashamba yao, hujadhulumu watu kwenye biashara, utakosa kuingia. Hizo ni sifa. Ni mtu aendaye kwa uaminifu na kutenda haki. Hiyo ni sifa ya kwanza hiyo. Nyingine,
asemaye kweli kwa moyo wake,
yeah. Yaani kaa, kumbe umesimama. Kaa kabisa, yaani tunasoma taratibu. Umesema hiyo sifa ni nini eti?
asemaye kweli kwa moyo wake.
Asemaye kweli kwa moyo wake. Jamani, jamani, kama kuna watu tunasema uongo. Umeona hapo? Asemaye ukweli. Kumbe hiyo kusema ukweli ni vigezo. Iko kwenye amri ya 8 ya Mungu kwanza. Asemaye ukweli. Wengi tunadanganya jamani kwenye biashara. Nakwambia hii nani wewe, nakwambia ni nzuri. Ni nzuri. Unabadilisha mpaka sana. Oh yeah, ni nzuri. Nzuri. Ni nzuri. Yaani unajaribu kila kitu, kuna udanganyifu. Hakuna ukweli. Kwenye biashara uongo. Kwenye maneno, kwenye simu tunadanganya. Niko hapa nakuja tu dakika 0. Nakuja hapa. Kwenye biashara tunatumia mizani za uongo kama zile za kina Amosi. Yaani hatusemi ukweli. Hatuambii watu ukweli. Hata kina mama mkivaa nguo hamwambiani ukweli. Unaona kabisa huyu mama huu mwili hauendani na hizo nguo. Unamwambia umedamshi. Umedamshi na unajua kabisa huu mwili huu. Amevaa nguo kabisa unaona kama mtu amebonda ugali akaunganisha huku na huku. Mwambie kwamba mama hiyo huu umri wako na hizi nguo haziendi. Sasa hivi vituo vimesogea bwana. Uko mbali, wewe ni mama wa kuomba ushauri. Waambieni ukweli, ambianeni ukweli. Dunia inaoza kwa sababu watu hawasemi ukweli. Kwa hiyo asemaye ukweli kutoka moyoni. Ukweli jamani, ukweli. Kila mtu hapa hapiti. Nawaambieni, hapiti. Kwenye ndoa Wapo kina mama wameumizwa kwa sababu ya uongo. Wapo wanaume wanadanganya wanawake. Yaani wewe ni mzuri. Yaani nikikuangalia naona kama una vimacho kama vinyao. Kumbe mtu wala hamna. Yaani wewe ni mbona kama chotara chotara hivi. Unamfanya mtu anapasuka kichwa. Anajisikia kama yuko Ulaya. Lakini moyo unaona kabisa hayupo kwenye hizo standard unazozisema. Kwa hiyo hapa uongo, yani hapa ni maeneo mengi ya kupigana, kwa sababu hatutagusa hilo sanduku la agano, tutapigwa shoti, tutapigwa radi, tutakufa. Kwa hiyo asemaye, atendaye, aendaye kwa uaminifu na kutenda haki, asemaye ukweli kutoka moyoni. Alafu sister,
Asiyesingizia kwa ulimi wake,
kusingizia kwa ulimi wake. Hatujawahi kusingizia. Watu tunasingizia wenzetu. Tunaambia yule mama namuona ni mshirikina. Haiwezekani hiyo nyumba aliyojenga hapa ni Freemason. Wewe umemkamata huyo Freemason? Unamjua? Kwa nini unampa sifa shetani kuliko Mungu? Unamwita mtu mchawi, umemkamata? Umemkamata? Utakosa mbingu wewe. Ukigusa sanduku la agano ni shoti na yani ni radi. Unakufa kama uza. Nyingine sister,
wala hakumtenda mwenziwe mabaya,
wala kumtenda mwenziwe mabaya. Jamani, siku hizi kufanikiwa kwetu lazima tuwe tumempiga mtu teke. Siku hizi. Lakini una uwezo wa kufanikiwa bila kuharibu maisha ya mtu yote. Huwezi kusimama bila kumpiga mtu teke. Kwamba lazima mimi utumie mgongo wangu kujisifia ili wewe msafi. Anayeshika matope kumchafua mwenzake anaanza kuchafuka yeye kwanza. Ukishika hivi unataka kumpaka mtu, unaanza wewe kuchafuka. Tuwe na tabia ya kukiri baraka za wenzetu. Furahia, shangilia. Na niliwaambia hapa kuna watu wanadharauliwa kwa sababu hawana tabia ya kupongeza wenzao. Si kwamba wewe ni mbaya, huna tabia ya kukiri kwamba hongera. Unashindwa kufungua. Fungua turbo. Mwambie mwenzako pongezi. Umejenga nyumba nzuri, hongera sana. Tunakufa tuko. Mwenzako amevaa nguo hapo vizuri, kitenge kimeshona vizuri, ameweka paka nini huko kama vile mtu amepaua. Lakini unashindwa kuambia umependeza. Mama ametoka hata saluni kurekebisha kidogo. Unajua ukipendeza ni ishara kwamba Mungu anakutendea makuu, kwamba kazi ya mikono ya Mungu ni naila. Unaona mama mmoja anatoka kidogo, sio kila saa kuwaza rejesho tu, rejesho rejesho. Lazima uchukue hapo kwenye uingie hata saluni kidogo, piga vizuri kidogo, unatembea, watu wanasema Bwana amenitendea makuu. Sasa wengine wakiona wenzao wamependeza unasikia yaani mama wewe hata hujapendeza. Yaani roho ndogo, roho ndogo. Unaona duka la mtu limestawi, unashindwa kusema hongera. Ukiona leo nimeleta matikiti, wewe unauza uma na vijiko, mimi nauza matikiti. Kuna haja ya kuiba matikiti yangu ili uma zako zinunuliwe? Kuna haja ya kuchukua mawe na kurusha kwenye matikiti yangu ili uma zinunuliwe? Kuna haja ya mimi kuja kuiba vijiko vyako ili matikiti yanunuliwe? Kwa nini tunakuwa na roho ndogo? Huko mtaani tunaishi kwa husda. Tunaishi kinyama. Tuko duka hili na duka hili. Unaona mwizi anaiba pale, lakini unakaa kimya. Hainihusu. Simba akimuua mtu mbaya kwenye kijiji chenu, mkashangilia, kesho ataua mtu mzuri. Wazee wanasema. Simba akimuua mtu mbaya, mkashangilia, yeye ameua mwizi, afadhali. Kesho ataua mtu mzuri na mtalalamika. Ukiona ubaya mahali popote, udhibiti kabla hujaenda popote, kwa sababu una tabia ya kurudi kwako. Asiyesingizia kwa ulimi wake. Sister, tuendelee.
wala hakumsengenya jirani yake.
Oh. Hapo Mkristo shike moyo. Wala kumsengenya jirani yake. Jamani, masengenyo, unyambi, ubuyu. Ubuyu. Watu wanasema Unajua, jamani, masengenyo. Kusengenywa nilisema ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Hiyo huwezi kukwepa. Na niwaambieni mliokuja kwenye hija hapa, furahieni. Kwa sababu hata Yesu mwana wa Mungu alisengenywa vile vile. Hebu fikiria Yesu alipokuwa anaokoa watu. Kina mama anatokwa na damu miaka 12. Anaponywa, badala ya watu kushangilia, watu wanamuinda. Watu wamefunguliwa macho, wamekaa, wamezaliwa tangu wamezaliwa hawajawahi kuona. Wanaponywa, badala ya watu wapige vigelegele, watu wanamuinda ili wamuue. Hebu fikirieni kama Yesu amefanyiwa hayo, ambaye ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu tena kutoka mbinguni, itakuwaje kwa wewe Msukuma? Mfano, Yesu mwana wa Mungu kutoka mbinguni amesengenywa na wametafuta kila njia ya kumchafua na kumuua. Wewe ambaye unaishi hapa Mwanza haujatoka mbinguni kwa mfano, itakuwaje kwako? Utasengenywa. Lakini tunaambiwa masengenyo ni kati ya vitu ambavyo vitakufanya hutagusa sanduku la agano, hutaingia katika mlima wa Bwana, hutafanya maskani. Kwa hizi ni dhambi za kukemea kabla ya kuingia hekaluni mwa Mungu ili uweze kustahili. Sister, tuiache hiyo, tuiache. Wewe kajisomee tu Zaburi ya 15 ni vigezo vya mtu kwenda mbinguni. Kama unataka kujiframe na kujiweka katika hali nzuri, itumie kujiprune. Pruning ni ngumu, kukata pia ni ngumu, lakini ukiweza kujifanyia pruning unakuwa safi. Nikwambie mwanangu, yani unaweza ukajifanya mnafiki mbele ya watu, watu wakakuona mwema, watu wakakuambia sijui ni nani, unaongea kama kimalaika gani, sijui kikerubi. Na kuambia ukweli wa moyo unaujua wewe mwenyewe na Muumba. Nakwambia, yani unafiki wako hakuna mtu ataudhibiti isipokuwa wewe mwenyewe. Uwe na tayari, uwe ile introspection, uwe ujitafiti, nenda hata chumbani, jiambie, hivi mimi nikifa leo nitaenda mbinguni? Huu unafiki nitauacha lini? Watu wananipenda, wananisifia, hivi niko hivyo kama watu wanavyosema kweli? Nje navaa vizuri na pamba na nini, hivi huu moyo umepambwa pia? Au niko tu naigiza machoni pa watu? Maigizo hayo, Mungu ni CCTV, hutaweza kumficha kitu. Lazima ujiumbue machoni pake ili uweze kupita. Nimeongelea tu kuhusu kujitakasa. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanajitakasa, wanakuwa safi ili waweze kustahili kuingia hekaluni na kutolea sadaka kwa ajili ya dhambi za watu. Kwa hiyo baada ya kuhani kuondolewa yeye dhambi, anachinjwa tena ng'ombe mwingine na damu yake anapewa kuhani, anaingia nayo patakatifu pa patakatifu. Anaingia, anaenda kunyunyiza damu kuwaombea watu msamaha. Kwa hiyo tendo hili lilikuwa linafanyika mara moja kwa mwaka. Walawi sura ya 16, Yom Kippur au the Day of Atonement, siku ya utakaso. Kwa hiyo kwa Mwisraeli yoyote aliyekuwa sehemu yoyote, maeneo yoyote, ilikuwa lazima afanye safari, afunge safari aende. Na ikishapita imepita. Maana ni siku ya maungamo. Lakini Yesu alipokuja akasema, na sheria ya zamani komeshwe na hiyo. Kwa hiyo mambo ya zamani yakaachwa hayo. Hatuhitaji tena mafahali, si mbuzi, damu ya mbuzi na ya nini. Tunahitaji damu ya Kristo tu, inatosha. Ambapo yeye sasa ni kuhani, yeye ni kuhani, maana yake hahitaji damu ya mbuzi na sadaka hapo hapo. Maana yake yeye ni kondoo wa Pasaka, ni kondoo wa sadaka, na hapo hapo ni kuhani. Tofauti na makuhani wa Agano la Kale. Wao walikuwa ni kuhani lakini hawakuwa sadaka, walibidi wachinje mbuzi. Lakini Yesu vyote viwili vimeshikamana kwake, kwamba yeye ni kuhani na hapo hapo ni kondoo wa sadaka. Na yeye hahitaji kuingia kila mwaka. Yeye ameingia patakatifu patakatifu mbinguni ambako hakujafanyika kwa mikono ya wanadamu. Ameenda tena mara moja tu na ikatosha. Ndio maana sasa hivi ukitenda dhambi unaenda kuungama saa yote. Sheria ya zamani ishavunjwa na Kristo. Umeelewa? Sasa kwa Waisraeli sasa wakati wanakuja hekaluni, nataka nielezee tu hapo. Wao kutoka nchi nyingine kuja hekaluni, ndio hija sasa katika Biblia, hija. Na wakati wanatoka nchi nyingine kwenda hekaluni kwenda kusali na kufanya hiyo the Day of Atonement, walikuwa wakiimba Zaburi ya 122 ambayo tumezoea kuimba sana hapa. Nalifurahi waliponiambia. Kwa hiyo wakitoka nchi za huko, yani wakisikia kwamba ni kwenda Yerusalemu, nalifurahi twende twende. Kwa hiyo wako njiani, na twende, japo pengine chuni sio hii, lakini tunaitumia, ni maneno ni haya, twende Yerusalemu, mji uliojengwa ulioshikamana. Yani wanajisikia raha. Siku hizi ni wangapi wakisikia kwenda kanisani wanaimba hiyo zaburi moyoni? Ukisikia jumuiya unasema nalifurahi waliponiambia twende twende jumuiya twende. Ni wangapi? Tukisikia kuhusu kwenda kwa Bwana tunaimba kinyume chake, nalichukia waliponiambia siendi siendi. Kwa hiyo zaburi ya mahujaji walikuwa wanafurahi wanaposikia kwamba wanaenda kukutana na Bwana, kwa sababu kwao ilikuwa kusali nje ya hekalu ya Yerusalemu, wanaona kama Mungu hamna. Ndio niliwaambia juzi sasa ile Zaburi ya 137 ya kando ya Babeli, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi. Maanake walikaa wakiwa wanakumbuka Sayuni. Wakasema Sayuni, hatuwezi kuimba nyimbo za kigeni bwana tukiwa huku Babeli wakati Sayuni iko kule. Nyimbo za Bwana zinatakiwa ziimbwe katika Sayuni, katika nyumba ya Bwana. Hatuimbi huku. Kwa hiyo walikuwa mahujaji lazima watoke sehemu moja waende katika mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo hija zilikuwa zinafanyika kinamna hiyo, kutoka eneo moja kwenda sehemu takatifu ambapo neema ya Mungu imejifunua kitofauti. Umeelewa hija kwenye Biblia sasa? Katika Biblia umeelewa hija? Na hija nyingine zipo nyingi. Hata kitabu cha Mwanzo sura 12, Ibrahim kutoka na kwenda sehemu nchi aliyoahidiwa na Bwana. Hiyo ni hija ile. Lakini hija ile aliifanya akiwa na Mungu. Kilichomlinda tabia njema. Hakwenda na kikosi cha maskari. Alipita katikati ya makabila ambayo sio, lakini alikuwa smart. Hija nyingine ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, sehemu ambapo Mungu amewaahidi. Njiani walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto usiku na nguzo ya wingu mchana. Wasafiri wakiwa na Bwana mpaka nchi ambayo Bwana amewaandalia. Kwa hiyo hija ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hiyo ni katika Biblia. Mwaka huu sasa wa 2025 Papa Francisco akautangaza kama mwaka wa hija. Lakini hija gani? Akasema ni hija ya matumaini. Katika Biblia kuna mwaka wa Jubilei. Mwaka wa Jubilei wa Lawi sura 25 unasema kila baada ya miaka 50 Jubilei. Lakini ilikuwa inafanyika. Lakini katika kanisa Papa wa kwanza kutangaza mwaka wa Jubilei ilikuwa ni Papa Boniface wa 8. Ilikuwa mwaka 1300 ndio aliutangaza. Lakini ilikuwa Jubilei baada ya miaka 100. Hasa miaka 100 ni mingi. Unaweza ukaishi kabisa hapa duniani bila kuingia mwaka wa Jubilei. Kilichofanyika, ikabidi wapunguze. Ikawa baada ya miaka 50. Lakini baada ya miaka 50 ikaonekana bado watu wanaweza wasifike 50. Ikapunguzwa ikawa nusu yake, 25. Kwa hiyo kila baada ya miaka 25 kanisa linatangaza jubilei. Jubilei ya mwisho ilikuwa jubilei ya mwanga ya mwaka 2000. Jubilei kuu ya mwanga ya mwaka 2000 ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ilitangazwa na mama kanisa mwaka 2000.
Kwa hiyo baada ya miaka 25 kanisa tena likatangaza jubilei. Na jubilei hii sasa ni jubilei ya mahujaji wa matumaini. Kama nilivyowaambia, ni mahujaji ni wale wanaoshiriki kwenye hija. Hija ya kutoka wapi? Ya kutoka duniani kuelekea mbinguni. Lakini ni kama maanake wakati unasafiri kuna kitu tunachokiita moto yetu. Moto au nini? Kwa mfano unaweza ili uelewe vizuri. Kipindi cha Mwalimu Nyerere alikuwa amezoea kusema nini? Kipindi cha Mwalimu Nyerere alikuwa amezoea kusemaje? Moto ya Mwalimu Nyerere ilikuwaje? Kutokomeza ujinga au umaskini sio na maradhi. Mkapa akaja, Mwinyi akasema ruksa. Mkapa mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Au utandawazi, ulikuwa utandawazi bwana. Utandawazi Mkapa. Alafu akaja Kikwete, maisha bora kwa New Force. New Force. Nafikiri yale magari yaliandikwa New Force, hatujui kama ndio New Force. Akaja New Force. Alafu maisha bora kwa kila Mtanzania ni nani? Kikwete ambayo ndio New Force sasa hiyo. Hari mpya sijui nini nini. Ilikuwa ni slogan yake, msemo wake. Akaja chuma cha Mjerumani. Ni mfano tu naongea hapa jamani. Magufuli mtoto wa huku nyumbani, hapa kazi tu. Halafu akaja Mama Samia, kazi iendelee. Sasa hiyo ni nini? Yaani hizo ni slogans. Ni slogans katika kuongoza kwao. Sasa kwenye kanisa sisi tuna slogan yetu katika jubilei yetu kwamba mahujaji katika, nimetumia hivyo ili uelewe, sina mpango na siasa mimi, Biblia bado haijaisha. Umeelewa? Mimi nahubiri Biblia, nimetoa tu mfano. Kwa mfano nikisema Idi Amin Dada, nikimtamka Idi Amin Dada, unajisikiaje moyoni? Nikisema Idi Amin Dada unajisikiaje? Nikisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unasikia kama kiyoyozi fulani. Na nikitaja jina lako wewe, ni mfano, yote ni mifano. Jina na matendo yako, jina lako linabeba matendo yako. Tukitaja tutajua ulifanya nini. Tukikutaja Prosper Kessy, utasikia watu wanasema tu Salim Bashara. Pata Kesi, wewe uko TikTok. Sio nini? Mambo mengi. Tukitaja la kwako sijui wanasemaje. Jina linabeba matendo. Yatakufuata hapa nyuma. Huwezi kuminus matendo yako. Ndio maana tunamtaja Julius Kambarage Nyerere, tunakumbuka mambo yake aliyofanya. Tukisema Idi Amin Dada, tunakumbuka aliyofanya. Kila mtu ukitaja jina la mtu lazima tu matendo yako yanakuja hapo hapo immediately. Screen inashusha form, ni kama Google. Hivyo hivyo. Haya. Tutoke huko turudi kwenye kanisa. Kwa hiyo Papa Francisco katika barua yake wakati anaitambulisha huu mwaka wa jubilei sasa 2025, alisema ni jubilei ya matumaini. Tena akatumia waraka kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5 kwamba tumaini halikatishi tamaa, tumaini halitayarishi. Kwa nini alitumia hivi? Kwa sababu anajua watu duniani wanapitia changamoto nyingi. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wameumizwa, kuna watu hawaoni hata faida ya kuishi, kuna watu wana huzuni, kuna hatari ya kujidharau na kuona huna haja hata kuishi hapa duniani. Sasa akasema tutiwe moyo pale mahali ambapo umekata mkato wa tamaa kabisa, unajiona mwisho kabisa, bado Kristo ndiye tumaini letu. Ndio maana tunasema Kristo tumaini letu. Yaani ni kama vile mtu anakuudhi, unakumbuka una kitu chako benki. Sasa nani ananisumbua wakati ninayo hela yangu hapa? Yaani Kristo ndiyo tumaini lako.
Kusengenya, watu wanakuchukia, lakini kama kuna kitu unatakiwa huzunike ni kumkosa Yesu kwenye maisha, kwa sababu yeye ndiye tumaini mpaka mwisho, mpaka mwisho. Kwa hiyo vitu na mali havina uwezo wa kutoa uzima wa milele. Ni Kristo tu ambaye tunapaswa tumtumainie. Ndio maana Papa Francisco akatuambia tumtumainie Kristo. Kwa hiyo Kristo ni tumaini letu. Wakati tunafanya safari ya kuelekea mbinguni, tunatembea kuelekea mbinguni, tujue kabisa Yesu sasa ndiye tumaini letu na faraja yetu. Fanya kazi responsibly, yani jishughulishe. Kwa hiyo turudi, Papa Francisco akatoa barua yake sasa, the Bull of Vindication, kwamba barua hii ni inayotangaza jubilei ya mahujaji. Sisi mahujaji, watu tunaofanya hija kwenda mahali ambapo Mungu amejifunua kipekee mbinguni katika utukufu wake, ambapo tutaimba sifa na kumtukuza. Lakini hapa duniani kama wana Israeli walivyokuwa wanatembea jangwani, kuna nyoka wakali, kuna makabila wakali, kuna watu wenye ujirani mgumu, kuna watu wanakuchukia, kazini kuna vita, watu kusengenyana, wanaume jeuri, mara watoto pasua kichwa. Yote haya yanaweza kukuumiza, yakakufanya ukose raha, uone kwamba bora tanife. Kwa hiyo Papa Francisco anasema hata katika mkato mkuu wa tamaa namna hiyo, hata katika hali ya kujisikia vibaya na kuona kwamba hakuna tena matumaini, uhakikishe tumaini linabaki ni Kristo. Kristo ndio hiyo lengo lake, anakuja kote huko, lakini msumari wa mwisho ilikuwa Kristo tumaini letu. Mahujaji katika matumaini. Kama matumaini ni nini? Matumaini ni Kristo, na Kristo ni tumaini. Kwa hiyo mahujaji katika Kristo, kwa njia nyingine tunahiji tukiwa na Kristo. Na ukihiji, ukienda kutembelea sehemu takatifu, unategemewa ubadilike, usibaki vile vile. Kuna mfalme mmoja ambaye aliagwa na wafanyakazi wake, akamwambia, baba, sisi tunaenda katika hija, tunaomba utuombee. Basi yule mfalme akachukua chupa ya mwarobaini, akaijaza mwarobaini. Mwarobaini ni mchungwe, akawapa, akamwambia, jamani, naombeni katika hija yenu, mkienda hija mjitahidi kila altare mtakayopita muweke juu ya hiyo altare, msali. Mkitoka pengine mnaenda nchi takatifu, simtoke hapo muende sijui San Giovanni Rotondo au kwa Padre Pio au sijui wapi, mnaenda kila altare mtakayofika naomba muweke juu. Basi wakafanya hivyo. Walivyorudi, yule mfalme akamwambia, hebu fungueni hiyo chupa alafu muonje kama mwarobaini mbadilika ukawa mtamu. Walivyoonja wakakuta mwarobaini uko vile vile. Akamwambia, hata nyie mmeenda hija, lakini kama msipoamua kubadilika nyie wenyewe, hata muende hija vituo vingapi, mtabaki mwarobaini hivyo hivyo tu. Kwa hiyo na wewe ambaye umepata nafasi ya kuja Kawekamo, umesali misa, yani asubuhi kuna misa, mada, rosari, misa, kuabudu, misa, yani kila mahali utakatifu umejaa. Usipoamua kutibu mwarobaini wako, tutapiga sala hapa, tutaongea, ukirudi nyumbani kivurugi amerudi. Lazima ujieleze ukweli, jitibu, jitibu. Sasa katika kanisa Katoliki hija ikoje? Kabla sijaanza kuchambua mambo ya kawaida, narudi sasa kwenye kanisa. Nimeongea kwenye Biblia hija jinsi inavyokuwa. Sasa katika kanisa hija ilikuwaje? Katika kanisa Katoliki karne ya tatu huko Alexandria Misri. Alexandria Misri kipindi hicho ilikuwa ni kitovu cha Ukristo, yani kumeng'aa. Sio siku hizi. Kulikuwa kuna shule inaitwa Catechetical School of Alexandria. Kule ile shule ile ya katekesi imetoa wanafalsafa na wanateolojia wengi sana wa imani ya kanisa Katoliki. Mwalimu mmoja wa zamani ya kipindi hicho alikuwa anaitwa Origen. Origen alitaka Kujua yale maeneo aliyozaliwa Yesu, mazingira aliyopita, alivyoishi mpaka kufa, alitaka kujua. Kwenye hiyo karne ya tatu akaanza research expedition ili kujua haya mazingira yako wapi na eneo lipi. Basi wakafanya kazi, wakayagundua baadhi ya mazingira ambayo Yesu alizaliwa, aliishi. Watu wakaanza hija sasa kwenda kutembelea maeneo haya. Hija ikaanza hiyo karne ya tatu. Lakini hija ilikuja kukolea zaidi kwenye karne ya 4. Kipindi hicho Warumi wanaongozwa na Kaisari anaitwa Konstantino. Konstantino aliongoza vizuri na kanisa lilistawi sana. Yeye mwenyewe Konstantino, ingawaje mababa wa kanisa hawajaprove, wanasema alisema yeye mwenyewe. Alisema aliangalia jua akaona pembeni kwenye jua kuna ishara ya kuna msalaba, na pembeni pameandikwa maandishi kwamba with this sign you will conquer. Kwa ishara hii na kwa alama hii utashinda, utatawala. Yeye Konstantino alisema. Na alivyoingia kanisa lilifurahia sana, Wakristo walikuwa free, kanisa lilistawi. Sasa mama yake Konstantino huyu Kaisari ni Mtakatifu Helena. Mtakatifu Helena ambaye ni mama yake Konstantino akauliza, ule msalaba wa Yesu aliyofia uko wapi? Karne ya 4 hiyo ikaundwa timu ya kwenda kuutafuta msalaba wa Yesu. Wakaenda tafuta, chimba, wakaupata. Baada ya kupata msalaba wa Yesu, watu wakaanza kufanya hija tena kwenda Israeli, kwenda kuangalia. Hija zikaanza, yani kwenda kuangalia kitu kitakatifu tofauti kilichotokea na sehemu nyingine. Hija kutoka sehemu moja kwenda kutazama mahujaji katika kanisa. Sasa hivi ikawa hivyo. Wakati wanaendelea, ilipofika karne ya 7, Palestina ikavamiwa na Waislamu. Ikawa kwenda kule ni shida. Ili kuokoa baadhi ya vitu vikahamishwa vikapelekwa baadhi ya maeneo mbalimbali ya Ulaya. Sasa baada ya pale hija zikaanza kufanyika Ulaya zaidi, wakiogopa vita wakaanza kwenda Roma, maeneo ambayo Petro na Paulo miamba ya kanisa wamefia, kuangalia maeneo mbalimbali. Baadhi ya vitu vilivyotolewa Israeli kupelekwa katika nchi za Ulaya, watu wakitaka kuangalia. Na baadaye Mama Maria alipotokea tena Fatima, hija zikaanza kwenda Ureno. Alipotokea tena Lourdes Ufaransa, watu wakaenda. Alipotokea tena Guadalupe Mexico, watu wakaanza kwenda. Kwa hiyo hija ikawa imepamba moto namna hiyo, imepamba moto. Kwa hiyo katika kanisa Katoliki hija ikawa hivyo mpaka leo tunaenda. Na siku ile ya ufunguzi tunakumbuka vizuri wakati baba askofu alikuwa anaanza misa, aliwaita mahujaji walioenda wapi? Roma. Wakaja hapa, japo wengine kula kona huko na huko, lakini wale ni mahujaji wametoka Tanzania kwenda sehemu ambapo neema ya Mungu ilijifunua kipekee, wakarudi. Kwa hiyo hiyo ndio hija. Kwa mtu yote akikuuliza nini maana ya hija? Hija ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambapo neema ya Mungu imeng'aa kitofauti na maeneo mengine. Na lengo la kwenda hapo ni ili kukutana na Mungu kipekee. Papa Benedict wa 16 kwenye kitabu chake cha nafikiri Nazarene kama hicho, alisema lengo la kwenda hija sio kwenda kutazama sehemu za kihistoria na vitu vilivyoachwa, ni kwenda kukutana na wenzako wenye imani kama ya kwako na mkutane na Mungu, mrudi kitofauti. Ndio lengo la hija. Kwa hiyo sio lengo la hija, sio kwenda, sio kama kutembelea archive, sehemu ya kutazama vitu vya kihistoria. No, sio lengo, kwa sababu mambo ya kihistoria yako hivyo, lakini mambo ya imani unaenda ili ukutane na neema ya Mungu ikubadilishe na wewe Ukutane pia, utakutana na marafiki wenye imani kama ya kwako, mtashirikishana mawazo, mtatafuta urafiki, mtashangaa inajenga upendo, upendo, upendo. Kama mimi hapa nimeshakutana na watu wa Kongo hapa, wananiambia utakuja Kongo, naambia ya nitakuja. Kwa hiyo hija inakutanisha watu wengi wenye imani kama ya kwako. Lakini lengo sio kutazama tu historia, lengo ni uguswe, uweze kuiona neema ya Mungu kipekee, uwe upande level katika roho yako, usibaki tu vile vile. Hapo nimemaliza mambo. Hata mtu akikwambia nini maana ya hija, mahujaji wa matumaini, nafikiri utakuwa una akili timamu, hakuna kitu utashindwa kueleza. Sidaiwi. Sasa sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu, tunaishi kwenye familia. Acha tuongee hapo. Najua tumesha kina Misango ameshaongea mengi, mimi pia niliongea mengi pale mwanzoni, lakini na dwell kwenye maisha ya familia kidogo. Na ukishaanza kusema unaongea topic nyingine, lazima uanze na maandiko ili mambo yaende. Narudi kwenye maandiko. Mungu alimuumba Adamu. Tuanzie hapo, familia ya kwanza kabisa. Mungu alimuumba Adamu. Baada ya kumuumba Adamu, akampa kazi ya kuvipa majina viumbe vyote. Mwanadamu ndiye aliyepewa kazi ya kuvipa majina viumbe. Adamu alipewa, pengine alienda kwa kunguru, wewe ni kunguru, wewe ni simba, wewe ni chui. Yaani akavipa majina viumbe vyote. Adamu alipewa hiyo kazi. Wakati anavipa majina, hakuna kiumbe chochote alichokiona kwamba kinafanana na yeye au kilichompa furaha. Hakuna. Mungu akampa Adamu usingizi, akalala, akatwaa mfupa wa ubavu. Mfupa wa ubavu ni mfupa ambao upo karibu zaidi na moyo kuliko mfupa mwingine, na moyo ni kikao cha mapendo. Akatolewa ubavu, ukatolewa pale, na Eva akaumbwa. Baada ya Eva kuumbwa, maanake Mungu angeamua kuchukua labda mfupa wa kichwani, tungesema kwamba mwanamke ameumbwa ili amtawale mwanaume. Au angeamua kuchukua mfupa wa mguu, tungesema mwanamke ameumbwa ili akae chini ya miguu ya mwanaume. Hamna. Amechukua hapa, the seat of love, kikao cha mapendo hapa kwenye moyo. Hatupendi kwa kutumia akili, tunatumia moyo. Ndio maana wakati mwingine moyo unashinda akili. Mtu anavuruga kabisa, anashindwa kwenda nyumbani. Amekutana na mtu ambaye mpaka akitoka hapo anajiuliza na akili, hivi niko wapi hapa sasa hivi? Natoa nini hapa? Ndio maana hata mbwa wengine wale mbwa wa kiume wanatoroka nyumbani. Wanasahau kila kitu. Hata ukiwapa chakula hata hawataki, wanaondoka. Wanaenda kutafuta nini hata sielewi. Tuachane na hiyo. Sasa mwanadamu Eva akaumbwa kutoka kwenye mfupa wa Adamu. Baada ya kuumbwa, Adamu akaamka. We, alivyoamka, kumbuka Adamu ameshavipa majina viumbe vyote anavifahamu. Adamu alivyoamka usingizini, akamwona Eva, yani akaona mshtuko. We, yani perplexity. Alisema wow. Oh. Yani alipata raha ambayo hakuipata kwa viumbe vingine, si wanyama, si vitu, hakuna. Na kumbuka kabla ya Mungu kumuumba Eva, Mungu alisema hivi, si vyema mwanadamu abaki peke yake, si vyema. Kwenye Biblia katafute mahali ambapo Mungu ameongea si vyema. Yaani ni hapo. Si vyema. Na kitu ambacho Mungu amesema si vyema, wewe sema kama wewe kibadilisha useme ni vyema, uone. Si vyema mwanadamu kuishi peke yake. Kwa hiyo kama hata wewe una tabia za kujitenga tenga, hupendi kuishi na watu, si vyema kuishi mwenyewe. Kuna wengine wanasema it's me and my puppy. Yaani mtu yuko na mbwa wake anasema mimi sitaki watu, niko na kimbwa changu chenye manyoya manyoya. Please leave me alone. We can't leave you alone. Unatakiwa ukae na sisi. Si vyema kuishi mwanadamu kuishi mwenyewe. Niko busy na vitu vyangu, please naomba msinishtuke, tunakutaka wewe. Tunakuhitaji. Hata mwanafalsafa mmoja Aristotle anasema we only find satisfaction being with others. Tunasikia furaha na ukamilisho tunapokaa na wenzetu.
Hebu fikiria hapa jinsi tulivyokaa hivi, tulivyokuwa tunacheza ule wimbo, ungekuwa unacheza mwenyewe, ungepata hiyo raha. Lakini tulipokuja hapa mwingine anatokea kule pom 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 pom. Yaani unajisikia yani tuko pamoja. Kuna furaha fulani. You can't be a Christian alone. Huwezi kuwa Mkristo peke yako. Tazama ilivyo vyema. Hata Yesu alikuja kupigia tena msumari kwamba walipo wawili watatu kwa jina langu nipo. Kwa hiyo sala za binafsi binafsi hazina nguvu kama sala za pamoja. Hiyo kwa taarifa yako ujue, na novena yangu nimejifungia, naomba mniache. Sali na wenzako. Sawa ufanye mwenyewe lakini sio kila saa. Nenda jumuiya, kaa na wenzako, mipango yote ushiriki. Kwa hiyo Mungu akasema si vyema. Baada ya kusema si vyema, akamuumba Eva sasa. Adamu anakutana na Eva pale. We, mshangao na furaha ya hali ya juu. Turudi kwako. Hivi mara ya kwanza kumkuta unayempenda, mpendo wako ulikutana wapi? Jamani, ni mfano tunauliza. Adamu alipoamka alimuona akapata, akavurugwa. Hivi wewe ambaye umeolewa na kuoa, mara ya kwanza kabisa kumuona mke wako au mume wako ilikuwa ni wapi? Kila mtu anajua mwenyewe. Wengine kwenye daladala, wengine shuleni, wengine kwenye mazishi. Unaogopa kutaja nini? Wengine hospitalini, wakiwa wanatunza mgonjwa, akamwona huyu dada ni mpole sana. Na wewe baada ya kuona huyu anakupenda ukajifanya kama vile unakata roho ili upendwe, tena ukaanza kuongea kama vile mzungu. Unaficha usukuma wako. Mimi muda wote nahubiri hapa, kama utajua tu huyu jamaa ni Mchaga tu. Utajua tu. Yaani usikimbie asili yako. Asili ni asili tu. Huwezi. Unajidai, unatesa ulimi bure. Habari yenu timani. Shinge for sure. Sure. Mara ya kwanza kukutana naye huwa kunakuwa na vitu vingi na nini. Kwa hiyo yani mtu ana uwezo wa kuongea masaa matatu kwenye simu akaona kama ni sekunde 4. Kwa nini? Kuna nguvu, kuna vital force ambayo Mungu ameiweka kwenye moyo wa mwanadamu. Hii huwezi kuielezea. Hakuna akili inaweza kuelezea. Mvuto huu ndio aliopata Adamu kwa Eva. Adamu akasema, wewe ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Manake hapo yani ni maneno ambayo ukiangalia ni mtu kama mtu wa kweli amevurugwa, lakini yani aongee nini sasa? Amejisikia raha, ni wa moja. Adamu akampa mke wake jina zuri ambalo linakaribiana na la kwake. Yeye anaitwa mwanamume, akamuita Eva mwanamke. Kwa Kiebrania Ish, mwanaume anaitwa Ish, na kwa mwanamke kwa Kiebrania Isha. Ish, Isha. Kwa very close, karibu sana. Wewe unampa mwenzako, umempa jina gani kwa mfano? Nauliza tu jamani, unamhitaje mume wako na mke wako? Mwanzoni utaandika sweetheart, my honey. Wengine wamesema kwa kiemoji tu kile kilavu. Simu ikiita kinaruka pum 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 pum. Wengine wanaita waume zao majina mabaya. Kisirani. Huyu kisirani anapiga nini? Ukipokea simu unasema huyu kisirani anataka kuniambia nini? Huyu nyangumi. Wewe umeolewa na nyangumi wewe? Hii kenge nayo inaniambia nini tena? Kenge, umeolewa na kenge? Siliwaambieni mama mmoja alikuja akaniambia, father, father, baba, baba paroko. Baba, naomba unisikilize. Hata mimi anataka kunichinjia na mimi. Naomba unisikilize. Baba, nimechoka. Nimeolewa na ng'ombe. Hey. Unajua kwa nini mama wanavurugwa si hivi?
Ni kwa sababu nilisema kwenye clip moja, kuna clip moja inazunguka huko kwenye mtandao sasa hivi. Nilisema hivi, unajua unakuta mama kamkamata baba simu kabisa hivi. Simu. Amekuta message imeandikwa asante sana Lavu, jana nilienjoy. We. Mama anachukua simu yake anapiga picha. Alafu anaacha simu ya baba hapo. Anakuja kumuonyesha baba baadaye. Anambia mume wangu, huyu mtu ni nani? Baba anasema sijui. Ya. Hii si wewe, sio mimi. Yani hapo ndio mama sasa unakuta. Yani ushakuona paka amekutana na mbwa. Anapopandisha ushaikutana na mbwa, yani paka akimuona tu mbwa. Sasa mama baada ya kuuliza swali akakataliwa, anafanya anakuja kwa paroko akiwa unamwangalia, mwambia baba, ye niko na kenge. Ana hasira huyo. Baba, naomba niende kwetu, naomba nikapumzika. Baba, nakaa na muuaji. Muuaji. Lakini kina mama, naombeni, ni vizuri, ingawa wanaume hawapendi, na hata wanaume mfanye hivyo hivyo, ni vizuri. Wale wanasema mimi sitaki pressure, sitaki kuangalia simu ya mume wangu, sitaki kujifia mimi. Utakuja kufa, utaletewa ukimwi. Utakuja kuuawa, hutaki kufa kwa pressure, utakufa kwa ukimwi. Nakupiga live kabisa yani. Hamna chenga hapo. Oh, mimi sitaki pressure, nataka amani ya familia yangu. Ipi? Wewe unajua wakati mwingine unakuta kuna mwanaume hana hata lengo lolote la kwenda la kuwa na mwanamke fulani. Lakini wapo wanawake ambao ni ving'ang'anizi, ving'ang'a. Yaani akiona mume wa mtu lazima amendee kujibu. Je, wewe sio mmoja wapo kati ya watu ambao mnawinda waume za watu? Ni wewe. Wapo. Yaani wapo kina mama ambao haonaga adabu. Wanajipelekaga. Wanadaka. Yaani akishaona tu umependeza tu anajibaraguza tu. Sasa baba hata ana mpango, mama fulani anammendea. Wewe ukiona hiyo simu mapema unaidhibiti. Unaepuka msafara wa kwenda kwa paroko kila wakati, unatupunguzia kazi na sisi. Wewe unakaa tu unasema Mwenyezi atamtunza. Kutunza huko kweo. Fanya ushushusu. Chunga mwenzako, umekabidhiwa ni mwili wako huo, ulinde. Si mwili mmoja. Unaogopa nini? Oh, mimi eti ataniona. Chunga, ni mwili wako, si mwili mmoja. Hesabu ya Mungu moja jumlisha moja sasa na moja. Umekuwa mwili mmoja. Nawe baba unayekasirika baada ya simu yako kuguswa, tuna mashaka na wewe. Tuna mashaka. Kama ni mtu mwema, kwa nini uogope? Mbwa anayeiba ukichukua fimbo lazima amke. Kama mbwa anaiba amekaa pale, amelala pale, ukichukua fimbo hapo utashangaa naye anaamka, anajinyosha, anaangalia, anacheki, unataka kunipiga au nini? Ndivyo ilivyo. Wengi mnakasirika, simu yangu sitaki ishikwe, sio nini. Lakini ukiona mume ameanza kukasirika, hataki simu yake ishikwe, ni ukosefu wa uaminifu. Mungu ni hukumu vibaya kama nasema vibaya. Ni ukosefu wa uaminifu. Kama uko clean, why should you worry? Kama huna shida yote, una wasiwasi gani? Una shida gani? Kwa nini uweke password ndefu kama mkia sijui wa nini? Unaficha nini? Kama mwili wako ulikuwa na uwezo wa kutoa nguo zote na kumpa, unashindwaje kufungua password? Kama nimesema vibaya, toeni ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, mbona wanaume wote mnaangalia chini? Nacho kisema kwa mwanaume na kisema kwa mwanamke vile vile. Wapo wanawake pia si waaminifu.
Ukigusa simu yao, achana na simu yangu. Usiguse. Simu ikipigwa unaenda kuongelea bafuni. Kwa nini? Sitaki. Namba tumazoea, sitaki simu yangu. Ukinyang'anywa simu, unanunua simu nyingine ndogo ya siri. Unawasiliana nayo, ukifika unaifuzima, unaficha. Utakamatwa tu. Mungu naomba usaidie akamatwe baba. Hakuna kitu kinachoumiza kama hicho. Nawaambieni, kinaumiza sana. Ndoa nyingi zina maumivu, watu wanashindwa kupata kusali, kufanya hata mambo ya maendeleo kwa sababu wana vidonda. Mwili ambao ungepaswa mpe mwenzako ni mwili mmoja, unaenda kuuchezea huku. Lazima kuwe na maumivu. Kwa hiyo kina mama ambao mnakataa simu zenu zisishikwe, tuna wasiwasi. Kwani unakataa kwa nini? Si ulikubali kunipa mwili wako kila kitu? Unaogopaje kunipa? Kwa nini unaogopa kunipa simu yako? What is wrong? Kuna shida gani? Siku zote uaminifu unakuwa free. Mtu mwaminifu, nakuambia hapa nahubiri ukweli wa kimungu, wala simpaki mtu mafuta, wala hata sihitaji unipigie vigelegele mimi. Mimi nakueleza ukweli. Amani ya kweli inakuja inakuwa selfless. Ubinafsi umejaa kwenye ndoa. Ubinafsi. Watu yani ni kujilimbikia wenyewe, pesa hazionekani, baba ana vitu vyake wenyewe. Nakumbuka mimi, niwaambie ni ukweli, kuna tukio lilitokea ambalo lilinihuzunisha sana. Kuna rafiki yangu tulisoma naye shule moja hivi. Ameoa. Sasa akapata ajali ya bodaboda. Yeye alikuwa mfanyakazi wa serikali tu. Amepata ajali ya bodaboda, akapoteza kumbukumbu. Ajali ilikuwa mbaya. Akapelekwa hospitali. Kumbe alishamwambia mke wake hakuna kufanya kazi, utakaa nyumbani. Akaunti ya benki anayo mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Sasa hivi amepoteza kumbukumbu. Anatibiwa. Mke amekuwa ombaomba. Pesa wanazo zipo kwenye benki, lakini benki kwanza kadi haijulikani iko wapi na password anayejua ni baba. Namwangalia nani? Ubinafsi. Watu wananunua viwanja vya siri, wanajenga huko kisirisiri. Leo hii unapigwa na bodaboda hapo. Mali ambazo ulikuwa umetesekea watoto wako wangezienjoy, lakini kutokana na ubinafsi wale marafiki zako wanabaki nayo juu kwa juu. Mke wako anabaki hana kitu. Ubinafsi. Ubinafsi. Lazima muangalie hapa. Adamu anasema wewe ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Wewe unaweza kusema hela zangu ni zako na zako ni zangu. Nyama yangu ni yako na yako ni yangu. Unaficha nini? Kwanza walipoumbwa walikuwa uchi. Walikuwa hakuna kitu cha kuficha kwa mwenzake. Wewe unaficha nini? Na upone. Upone kabisa. Familia nyingi zina maumivu. Tunateseka kufanya counseling. Atapita Yesu Ekaristi hapa, watu watadondoka, mtasema wana mapepo, lakini watu wana depression. Watu wana maumivu. Pepo hapo, sawa. Lakini kuna vitu vingine vimesababishwa na mapepo binadamu. Hatuna raha kwa sababu tunahisi kwanza maisha ya kuhisiana vibaya, kukosa uaminifu. Hii ndio inaumiza ndoa. Familia ya Adamu na Eva, Mungu akabariki kwanza, akasema aliunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Mtu mume atamwacha babaye na mamaye, mtu mke hivyo hivyo. Hii ni ndoa ya mke na mume, na Biblia imeweka hivyo. Haya mambo mengine yanayokuja na dunia sasa hivi ni ujinga, ni kuvurugwa. Hayapo hayo kwanza, wala siongeagi mimi hayo, ni ujinga tu. Kwa sababu nikiongelea hapa kwanza watajisifu kwamba nawakumbuka, hata siwakumbuki, sikumbuki kitu mimi. Sasa ndugu zangu, familia hii ilipata watoto Kaini na Abeli. Kaini na Abeli, hawa watoto walikuwa hawapendani. Kuna mmoja alimuonea wivu mwenzake, lakini Abeli hakuwa na shida. Kaini, familia zetu sasa hivi vile vile tuna watoto ambao hawapendani. Pengine sisi wazazi tumesababisha kuonyesha upendeleo wa wazi wazi kwa mtoto mbele ya wenzake, unatengeneza bomu la baadaye. Mwanangu Johnny, njoo chukua ndazi, achana na huyo kenge. We Hujui bomu unalotengeneza. Hujui. Acha upendeleo wa watoto wa wazi wazi. Acha kuongea maneno mabaya mbele ya watoto, unatengeneza bomu. Kati ya watoto wako, jua ni yupi unaweza kumkabidhi mali zako vile vile. Yesu alisema lulu haitupi kwa nguruwe. Huwezi kumvalisha nguruwe mkufu wa dhahabu, hata fika nao mpaka jioni, hata ukata tu. Kuna watoto wanawaendesha kwa sababu hamjawapima vizuri hekima zao. Kuna vitu we mama na baba mmepambana mnavyo, mmenunua shamba, sijui mna duka lenu, mna sijui kiwanda. Wewe unaenda kumkabidhi nguruwe kiwanda, atafikisha jioni? Hafiki. Kati ya watoto wako jua ni yupi ataweza kukutunza baadaye, ni yupi ukiugua atapata uchungu akukimbize Bugando, akukimbize Muhimbili. Muda umeisha, kerere kimeniponza mwilini. Ndugu zangu wapendwa, kama mlivyoona ndege ilikuwa juu, ilikuwa kushuka, lakini imebidi nishuke kwa ghafla, na mimi ni mtii. Muda umeisha. Mungu atubariki sana. Ikiwa nitapata tena nafasi nyingine, nipo tayari. Asante, niishi hapo hapo kama nilivyowaambia, muda umeisha hapo hapo, umeisha hapo hapo. Asante sana.